Akijibu maswali ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam waliotaka kupata ufafanuzi kuwa yalikuwa yanatoka wapi kwenda wapi na ni mali ya nani, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi TPA Profesa Joseph Msambichaka amejikuta katika wakati mgumu, huku akitoa kauli ambazo zinagongana, ambapo mara ya kwanza amejibu kuwa hana taarifa rasmi kama mwenyekiti, bali na yeye anasikia tu, lakini baadaye akakiri kuwa bandari ndio iliyokamata, hivyo haiwezi kuficha jambo lolote.
Ama watendaji ambao wanahusika kwenye hilo suala wana taarifa kamili na wanaweza wakaitoa taarifa kama, kwa sababu wana uhaki. Nimesema ukijua kitu nusu nusu ni hatari kukitolea maelezo. Kwa hiyo ni pale nitakapopata taarifa maalum, sitakuwa na sababu ya kuwaficheni kama nimepewa taarifa iko mezani kwangu inayohusu hilo swala. Lakini labda kutokana na mkutano huu, ninachoweza kusema sisi tutalifuatilia kwa karibu.
Kufuatia hali hiyo, baadhi ya wananchi wamekuwa na maoni tofauti juu ya suala hilo, ambapo wengine wamedai kuwa ujangili hauwezi kuisha endapo viongozi hawatakuwa makini nalo, ikiwa ni pamoja na kuwachukulia hatua kali wahusika hata kama ni vigogo, huku wengine wakishauri mfumo mzima wa uongozi ubadilishwe.
Kuna vitu vimejificha nyuma ya pazia. Kuna vitu serikali inafahamu, lakini haitaki kuwaambia wazi wananchi nini kinaendelea kati ya serikali yetu na Wachina, kwa sababu ukitaka kuangalia ukweli ulivyo, mwizi lazima amfiche mwizi mwenzake.
Kwa hiyo mwendelezo ni ule ule wa kuleana. Kwa hiyo mimi ninavyoona, bila kubadilisha sistimu ya uongozi, bila kubadilisha mfumo, basi hawa majangili wataendelea kulelewa hivi hivi.
Katika hatua nyingine, bodi ya wakurugenzi ya TPA imefanya uteuzi wa naibu mkurugenzi mkuu miundombinu mmoja, meneja wa bandari ya Dar es Salaam, wakurugenzi wanne wa rasilimali watu, wahandisi, mkuu wa ulinzi, meneja wa gati la mafuta na meneja wawili wa manunuzi na ugavi. Na uteuzi huo ni ili kujaza nafasi zilizoachwa wazi baada ya viongozi waliopatikana na makosa mbalimbali katika uendeshaji wa bandari hiyo mwaka jana.
Katika kuhakikisha kwamba utendaji wa management unakuwa na tija, bodi imeanzisha utaratibu mpya ngazi ya wakurugenzi ambapo ajira yao itakuwa ya mkataba wa miaka mitano mitano, tofauti na ilivyokuwa awali ambapo ajira ilikuwa ni ya kudumu.
Hata hivyo, Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia msemaji wake Chikambi Rumisha imetoa taarifa ya ukamatwaji wa meno ya tembo 81 yenye uzito wa kilo 303 sawa na tembo 41, magamba 120 ya kakakuona na mazao ya bahari baada ya askari wa bandari kutilia shaka mizigo iliyokuwa ikiingizwa bandarini hapo. Kutoka katika eneo la bandari jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.